Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chake kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati ni wakati mwafaka kwenda kupokea taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na Israeli yashambulia makao makuu ya jeshi la Syria mjini Damascus na eneo karibu na ikulu ya rais. Waziri wa Cuba ajiuzulu baada ya kusema nchi haina ombaomba. Mwanamke wa Thailand akamatwa kwa kuwapora watawa maelfu ya fedha kupitia video za ngono. Marekani inasema imewafukuza wahamiaji watano wahalifu hadi Eswatini. Watu 20 wauawa katika msongamano wa watu katika eneo la misaada ya Gaza, shirika la misaada la GHF linasema. Umoja wa Ulaya wajiandaa kuidhinisha vikwazo vipya dhidi ya Urusi baada ya mwezi mmoja ama mwezi wa mzozo wa Slovakia kuhusu gesi ya Urusi. Naam, natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Polisi nchini Thailand wamemkamata mwanamke anayedaiwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na watawa na kisha kutumia picha za video za vitendo hivyo kuwaibia pesa. Mwanamke huyo ambaye polisi wanamuita B Golf alishiriki ngono na watawa wasiopungua 9, polisi wamesema katika mkutano wa waandishi wa habari siku ya Jumanne. Wanaamini alipokea takribani balta milioni 385 sawia na dola 11.9 milioni katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita. Wachunguzi wamepekua nyumba yake, walipata zaidi ya picha za video 80,000 zilizotumiwa kuwakashifu watawa hao. Msemaji huyu wa polisi amesema kashfa hii ni ya hivi punde kutikisa taasisi ya Budha inayoheshimika sana nchini Thailand, ambao katika miaka ya hivi karibuni imekuwa ikikumbwa na madai ya watawa kujihusisha na makosa ya ngono na ulanguzi wa dawa za kulevya. Polisi wamesema kisa hicho kiliwajia kwa mara ya kwanza katikati ya mwezi Juni walipopata habari kwamba mtawa mmoja huko Bangkok aliacha utawa ghafla baada ya kunyang'anywa na mwanamke. Baadaye alidai kuwa na mtoto wake na kudai malipo ya mtoto ya zaidi ya bata milioni 7, waliongeza. Mamlaka kisha iligundua kwamba watawa wengine vilevile walitumia fedha Bigolf ambayo polisi walitaja kuwa za modus operandi. Polisi waliongeza waligundua kuwa karibu pesa zote zimetolewa na baadhi yake zilitumika kwa kamari mtandaoni.
Marekani imesema kuwa imewahamisha wale waliotaja kama wageni watano haramu hadi mataifa ya Falme ya Kusini mwa Afrika, Eswatini. Ndani ya ndege hiyo kulikuwa na watu watano waliofukuzwa kutoka Vietnam, Jamaika, Laos, Cuba na Yemen ambao wamepatikana na hatia ya uhalifu kuanzia ubakaji wa watoto hadi mauaji. Katibu msaidizi wa idara ya usalama wa ndani Marekani, Tricia McLaughlin, amesema katika chapisho kwenye mtandao. Mapema mwezi huu, Marekani iliwasafirisha wahamiaji wanane kutoka nchi kadhaa za Sudan Kusini baada ya mahakama kuondoa vikwazo vya kuwapeleka watu katika nchi ambazo hazina uhusiano wowote. Katika msururu wa machapisho kwenye mtandao wa kijamii wa X, McLaughlin ameorodhesha uhalifu ambao watano waliofukuzwa Eswatini walikuwa wamehukumiwa, akielezea kama wanyama wachafu ambao wamekuwa wakitisha jamii ya Marekani. Watu 20 wamehukumiwa wakijaribu watu 20 waliokuwa wakijaribu kupata chakula wameuawa kufuatia machafuko ya ongezeko la hatari katika kituo cha usambazaji wa misaada kusini mwa Gaza. Shirika la kibinadamu la Gaza linaloungwa mkono na Marekani la Israel la GHF limesema 19 walinyang'anywa hadi kufa, walikanyagwa hadi kufa na mmoja alidungwa kisu katika tukio hilo la kusikitisha katika eneo la GHF katika eneo la Khan Yunis. Taarifa imesema. Imeongeza kuwa inaamini kuwa wimbi hilo liliendeshwa na waasi katika umati ambao walikuwa washirika wa Hamas. Haikuwezekana mara moja kuthibitisha ripoti hiyo. Hata hivyo, hospitali ya Nasser iliyoko Khan Yunis hapo awali imesema kuwa ilipokea miili ya watu wapatao 10 waliouawa kutokana na kukosa hewa baada ya kituo cha msaada kufungwa na wakandarasi binafsi wa usalama wa GHF wa Marekani. Kumekuwa na ripoti karibu kila siku wa Palestina kuuawa walipokuwa wakitafuta msaada tangu GHF ilipoanza operesheni mwishoni mwa mwezi Mei. Mashahidi wanasema wengi wamepigwa risasi na wanajeshi wa Israel. Ofisi ya haki za binadamu na Umoja wa Mataifa imesema Jumanne kuwa hadi sasa imerekodi mauaji 674 katika maeneo manne ya GHF kusini katikati mwa Gaza katika muda wa wiki 6 zilizopita. Mauaji mengine 201 yamerekodiwa kwenye njia ya Umoja wa Mataifa na misafara mingine ya misaada imeongeza. Umoja wa Ulaya unatarajia kuidhinisha awamu nyingine ya vikwazo dhidi ya Urusi kwa uvamizi wake dhidi ya Ukraine siku ya Jumatano. Makubaliano hayo yamechelewesha kwa mwezi mmoja na Slovakia ambayo serikali iliyounga mkono na Urusi haijafurahishwa na uamuzi mwingine wa Umoja wa Ulaya wa kuachana kabisa na gesi ya Urusi ifikapo mwaka 2028 na inadai fidia. Kifurushi kilichofuata cha masharti 18 kitaimarisha kidogo vikwazo vilivyopo dhidi ya wanunuzi na wasafirishaji wa bidhaa za mafuta za Urusi na pia dhidi ya benki ya Urusi na kampuni kutoka Uchina, Belarus ambazo zinaisaidia Kremlin kupitisha vizuizi vya Uropa. Waziri wa kazi wa Cuba Marta Elena Feito Cabrera amelazimika kujiuzulu baada ya kutoa maoni ya kukanusha kuwepo kwa ombaomba katika kisiwa hicho kinachoongozwa na wakomunisti. Waziri alikuwa amesema hakuna kitu ambacho kinaambatana ombaomba nchini Cuba na watu wanaopitia takataka walikuwa kimsingi wakifanya hivyo kwa hiari ya kupata fedha rahisi kama alivyoelezea. Maoni yake yaliyotolewa katika kikao cha bunge yalikosolewa pakubwa na Wacuba ndani na nje ya taifa hilo na kulaumiwa kwa rais wa kisiwa hicho Miguel Diaz-Canel akilazimika kujiuzulu hivi karibuni. Viongozi ambao katika viwango vya umaskini na uhaba wa chakula vimezidi kuwa vibaya nchini Cuba, huku ikiendelea kukabiliwa na mzozo mkubwa wa kiuchumi.
Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Wakati huu basi, moja kwa moja tunajiunga kwenye ripoti ya waandishi wa habari kutoka maeneo tofauti ulimwenguni, na hapa hivi basi tunashirikiana na washirika wetu DW. Idhaa ya Kiswahili ya DW imepoteza usiku wa kuamkia leo mmoja wa nguzo muhimu iliyoimarisha idhaa hiyo kwa miongo kadhaa, Mohamed Abdurrahman, ambaye kabla ya kustaafu kwake mwaka 2019 alikuwa mhariri na naibu msaidizi mkuu wa idhaa hiyo ya Kiswahili. Amefariki dunia nyumbani kwake mjini Cologne akiacha nyuma yake alama isiyofutika kwenye tasnia ya uandishi wa habari. Mohamed Khelif na maelezo zaidi.
Tangu hapo amenisaidia kukionyesha kipaji changu. Ni mtu ambaye alipenda mambo yake yanyooke. Ukiwa kazini lazima fikra zako zote, ubunifu wako wote, akili yako yote iwe kazini na usikosee, na ungekosea tu papo hapo anakurekebisha.
Mohamed Abdurrahman alijiunga na Deutsche Welle mwaka 1980 akitokea nchini Komoro, ambako alikuwa akifanya kazi kwenye shirika la utangazaji la visiwa hivyo Bahari ya Hindi, chimbuko la wazee wake. Miongoni mwa sifa kubwa ambazo idhaa ya Kiswahili inajivunia ni msingi wake wa matumizi ya Kiswahili fasaha na sanifu. Lakini kwa wengi wetu, kama utauliza nani hasa alikuwa mjenzi wa msingi huo, jina la Mohamed Abdurrahman litakujia haraka sana. Josephat Charo alikuwa mmoja wa wasaidizi wawili wa mkuu wa idhaa hii na anakumbuka jinsi Mohamed alivyotunyoshea lugha kwenye chumba cha uhariri.
Wakitajwa watetezi wa Kiswahili walioienzi na kuilinda lugha hii kadri inavyoendelea kukua, Mohamed yumo. Katika vikao vyetu vya asubuhi na mchana, Mohamed Abdulrahman alikuwa mstari wa mbele kutuelekeza. Hakuchoka kutufundisha. Wakati mwingine alitukosoa na kutukaripia. Lengo lake yeye alitaka kuhakikisha tunatumia lugha sanifu ya Kiswahili, tunatumia lugha kwa ufasaha.
Mohamed alijiunga na DW kama mwanafunzi wa vitendo, akapanda daraja hadi kuwa mtangazaji kamili, akashika wadhifa wa uhariri na hatimaye akawa naibu wa idhaa ya Kiswahili. Safari iliyoweka alama ya uandishi, umahiri na wito aliokuwa nao maishani. Kwake uandishi ulikuwa sio tu sauti iliyotulia nyuma ya kipaza sauti, bali pia maarifa na mwakisiko wa kilimwengu.
Sina budi pia kukushukuru wewe msikilizaji kwa kututegea sikio. Hadi wakati mwingine, kutoka DW mjini Bonn, mimi ni Mohamed Abdurrahman.
Huyu ndiye Mohamed Abdurrahman tunayemkumbuka hapa DW. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana alitoa na Bwana ametoa, na jina lake lihimidiwe.
Makiwa kwa familia na wafanyakazi wote ambao walifanya kazi karibu naye. Ambapo tunazidi kusonga mbele kwenye matangazo haya haya ya Afrika Leo Jioni, ambapo hivi sasa tunapokea ripoti kutoka kwenye maeneo tofauti tukishirikiana na washirika wetu wa kimataifa DW. Ambapo katika taarifa zetu kwamba vilevile mlipuko wa waua wanajeshi watatu wa Kenya katika barabara karibu na mpaka wa Somalia. Moja kwa moja tuelekee Uganda. Mbambe wa siku nyingi wa vita Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Thomas Lubanga amekosoa mchakato wa mazungumzo kati ya serikali ya Kinshasa na waasi wa M23, akiyataja kutanguliza maslahi ya kigeni ya kuwezesha uporaji wa rasilimali za nchi badala ya kulete amani na udhabiti hasa Mashariki mwa nchi hiyo. Lubega Emmanuel wa DW na maelezo zaidi akiwa Kampala, Uganda.
Mazungumzo yenyewe unatoa kutaja zaidi inakamata hii sehemu ya kuona namna gani mali ya Kongo watu wanaweza kuzitafuta ile mali ya chini ya bulongo, jinsi watu wanaweza kuzitafuta na kuzigawa katikati yao. Hii haitasaidia wakongomani wenyewe wako wanateseka.
Akijibu swali kwa nini angali anaamini kwamba atafanikisha azma yake katika enzi hii ambapo upinzani hasa wa M23 unaonekana kufikia makubaliano na serikali ya Kinshasa, Lubanga analalamika kuwa kundi lake limetengwa katika mchakato wa kuleta amani DRC na hadhani kama kunaweza kuwa na suluhu kwa swala la utawala wa nchi hiyo wadau muhimu kama yeye wasipohusishwa.
Kwa mkataba wa ICC hakuna sehemu wanasema ya kwamba revolution ni mbaya. Mimi kama kweli kupika vita itakuwa lazima kwa sisi, alafu tutazipika na tutazipika na tuko nafuata sheria yenyewe inaweza kutia mbali na ICC.
Baada ya kuachiliwa kutoka kifungo cha ICC cha miaka 14 mwaka 2020, Lubanga alitafuta hifadhi ya kisiasa Uganda. Uganda imekosolewa mara kadhaa kwa inamsaidia katika harakati zake katika ripoti mbalimbali za watafiti wa masuala ya kimataifa. Lakini Lubanga anaendelea serikali ya Uganda lawama akisema kuwa hakuna sheria zozote za kimataifa zimekiukwa katika kumpa hifadhi na pia kumwacha aendelee na shughuli zake.
Mimi sipate usaidizi chochote kutoka Uganda. Mimi niko Kongomani na mimi natumika kwa njia yenye sitie Uganda ndani ya shida chochote.
Hadi wakati wa kuandaa taarifa hii, serikali ya Uganda kupitia kwa jeshi na wizara ya masuala ya kigeni walikuwa hawajatoa tamko kuhusu hatua ya Lubanga kuelezea kuwa ana nia ya kuendesha mapambano dhidi ya utawala wa DRC. Lubega Emmanuel, DW.
Asante sana Lubega Emmanuel kutokea maeneo ya Kampala, Uganda, katika hatua hiyo ambapo basi unazidi kupokea ripoti kutoka kwenye maeneo tofauti duniani, ambapo waandishi wa habari wa shirika wetu DW wanakuweka vizuri katika hatua hii, ambapo namna hiyo tunashirikiana na wao kwenye Afrika Leo Jioni. Kundi la Hamas limeshutumu Israeli kwa kutaka kuendelea kudhibiti ukanda wa Gaza kijeshi na kusababisha kutopigwa hatua katika mazungumzo yanayoendelea nchini Qatar. Ndani ya Gaza kwenyewe Wapalestina 20 wameuawa kwenye mkanyagano uliotokea kwenye kituo cha kupokea misaada. Suleiman Mwiru wa DW na maelezo zaidi.
Lakini kwa mujibu wa Basem Naim, mmoja wa viongozi wa Hamas wa ofisi ya kisiasa, ameliambia shirika la habari la AFP kwamba bado Israel haijaweka mipango yoyote kuhusu kuondoa wanajeshi wake Gaza. Basem amesema hivi sasa eneo zima la ukanda wa Gaza liko chini ya udhibiti wa jeshi la Israel na kinachoendelea katika ukanda huo kinathibitisha dhahiri malengo na mipango ya nchi hiyo ya kutaka kuendelea kulidhibiti kijeshi eneo hilo kwa muda mrefu. Mazungumzo ya duru ya pili yaliyoanza Julai 6 huko Doha hayajulikani yatakwisha lini, na msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Qatar Majid bin Mohammed Al Ansari anasema wako mbioni kujaribu kupata mwafaka.
And we're trying to come up with innovative ideas to bridge the gap.
Na tunajaribu kutafuta mawazo ya ufanisi kuziba pengo yanapohusika maswala kadhaa nyeti na kwenye mazungumzo haya ili kufikia makubaliano katika msingi utakaotusaidia kwenye mazungumzo yajayo. Kwa hivyo siwezi kufungamanisha muda wa kutolewa misimamo yoyote ya kisiasa na upande wowote.
Political positions of any party.
Wakati ulimwengu ukiendelea kufuatilia juhudi hizo za mazungumzo ya kutafuta usitishaji vita huko Gaza, Hali ya raia katika ukanda huo inaendelea kuwa ya mateso. Wapalestina 20 wameuawa leo kwenye mkanyagano katika kituo cha ugawaji wa chakula. Shirika linaloendesha mpango huo wa kibinadamu unaosimamiwa na Marekani na Israel limewatuhumu Hamas kuchochea taharuki na kusambaza taarifa zisizo za kweli na kusababisha vurugu, japokuwa shirika hilo limeshindwa kutoa ushahidi wa kuthibitisha madai yake. Hivi leo Jumatano pia kiongozi wa juu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei ameituhumu Israel kwamba ilikuwa na nia ya kuudhoofisha mfumo mzima wa jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran kwa mashambulio yake ya siku 12 iliyoyafanya mwezi uliopita. Khamenei amesema Israel ilikusudia kusababisha machafuko na vurugu ndani ya Iran ili kuuangusha utawala wa Tehran. Itakumbuka kwamba wakati Israel ikishambulia Iran Juni 13, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alikiambia kituo cha habari cha Fox kwamba huenda mashambulizi ya nchi yake dhidi ya Iran yanaweza kuleta mabadiliko ya kimfumo nchini Iran. Ayatollah Ali Khamenei, hata hivyo, hajaondoa uwezekano wa kutoa fursa kwa juhudi za kidiplomasia kumaliza mvutano wa kijeshi na mgogoro wa nyuklia wa Iran.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza pale ambapo kundi la Hamas linashutumiwa, ambapo linaishtumu Israel kwa kutaka kuendelea kudhibiti ukanda wa Gaza kijeshi na kusababisha kutopigwa hatua katika mazungumzo yanayoendelea nchini Qatar. Ndio hali ambayo tutakuwa tunafuatilia kwa kina kuona kwamba ni lipi linajitokeza kwenye taarifa hiyo. Na moja kwa moja tunazidi kusonga mbele, msikilizaji, kwenye taarifa yetu ya habari ambayo Israeli imeongeza operesheni zake za kijeshi nchini Syria ikishambulia eneo la kuingilia makao makuu ya Wizara ya Ulinzi mjini Damascus. Grace Kabogo na taarifa hiyo kwa kina.
La anga karibu na makazi ya rais mjini Damascus. Jeshi la Israel limesema linafuatilia kwa karibu hali inayoendelea, hasa hatua zinazochukuliwa dhidi ya raia wa jamii ya Druze kusini mwa Syria. Awali, waziri wa ulinzi Yoav Gallant alionya kuwa Israel haitoacha watu wa jamii ya Druze na inaweza kuzidisha mashambulizi hadi vikosi vya Syria vitakapoondoka kwenye eneo hilo. Mapigano kati ya jamii za Bedui na Druze yaliibuka siku ya Jumapili katika mji wa Sweida, hali iliyosababisha serikali ya Syria kupeleka wanajeshi. Shirika la kufuatilia haki za binadamu la Syria limesema takriban watu 260 wameuawa hadi sasa, wakiwemo raia 22 waliouawa na vikosi vinavyoshirikiana na serikali. Makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyotangazwa jana Jumanne yalivunjika mara moja na mashambulizi makali yamekuwa yakiendelea katika mji huo na vijiji vinavyouzunguka. Ofisi ya rais ya Syria imelaani vitendo hivyo viovu na imeapa kuwaadhibu wote wanaokiuka haki za jamii ya Druze, wakati ambapo mashirika ya haki za binadamu, mashahidi na makundi ya mji huo wakivishutumu vikosi vya serikali kwa mauaji na ukiukaji mwingine. Uturuki nayo imelaani mashambulizi ya Israel katika makao makuu ya jeshi ikisema yanalenga kudhoofisha utulivu nchini Syria. Wizara ya mambo ya nje ya Uturuki imesema mashambulizi hayo ni kitendo cha hujuma dhidi ya juhudi za Syria za kupata amani, utulivu na usalama. Wakati huo huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameelezea wasiwasi wake kuhusu ghasia zinazoendelea Syria. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric amewasilisha ujumbe huo wakati wa mkutano na waandishi habari na kuzitolea wito pande zote kujiepusha na mapigano na kutoa kipaumbele zaidi katika ulinzi wa raia.
The Secretary is also concerned by
Katibu mkuu pia anasikitishwa na mashambulizi ya anga ya Israel katika ardhi ya Syria na anatoa wito kwa Israel kujiepusha na ukiukaji wa uhuru wa Syria na mamlaka yake. Katibu mkuu anasisitiza ni muhimu kuunga mkono kipindi cha mpito cha kisiasa kinachoaminika nchini Syria kulingana na kanuni muhimu za azimio 2254 la Baraza la Usalama.
Resolution 2254.
Mjumbe maalum wa Marekani kwa ajili ya Syria Tom Barrack amezitaka pande zote kujizuia na mapigano na kushiriki katika mazungumzo ya usitishaji wa kudumu wa mapigano nchini Syria.
Ndiyo hali ambayo nazidi kufuatilia, msikilizaji, unapokea taarifa hii kwa utendeti, ambapo mengi tu tutafuatilia kuona kwamba ni lipi ambalo linajitokeza katika maeneo hayo ya Syria kutokana na huo mvutano ambapo Israeli imeongeza operesheni zake za kijeshi nchini Syria ikishambulia eneo la kuingilia makao makuu ya Wizara ya Ulinzi mjini Damascus, ambapo vyanzo vya usalama vimeweza kueleza kwa kina hayo. Jeshi la anga la Ukraine limesema kuwa Urusi ilitumia zaidi ya droni 400 za kombora la Iskander, huku droni 198 zikidunguliwa na nyingine zaidi ya 140 zikizuiwa kwa mbinu za kielektroniki. Miji ya Kryvyi Rih na Kharkiv na Vinnytsia ndivyo iliathirika zaidi. Idi Sesanga na habari zaidi.
Ni mvulana wa miaka 17 ambaye ameelezwa kuwa katika hali mahututi hospitalini. Wakati huo huo, mashambulizi mengine kwenye mji wa Vinnytsia yaliwajeruhi watu 8, huku Kharkiv ikishuhudia milipuko 17 katika muda wa dakika 20 pekee, kulingana na gavana wa mkoa huo. Hayo yanajiri wakati rais wa Marekani Donald Trump akionya kuwa endapo muda wa siku 50 aliyoutoa kwa Urusi kufikia makubaliano ya amani na Ukraine utaisha bila maendeleo yoyote, mambo yatakuwa magumu zaidi, na kwamba ataendelea kuweka ushuru mkubwa na vikwazo dhidi ya Urusi.
Oh, I don't think 50 days is very long.
Sidhani kama siku 50 ni muda mrefu sana, na huenda ikawa mapema zaidi ya hapo. Sidhani kama siku 50 ni muda mrefu. Ulipaswa kumuuliza swali hilo Biden.
You should have asked that same question to Biden.
Rais Trump amesema pia kuwa ameweka wazi kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuwa hapaswi kutumia silaha nzito atakazopewa na Marekani kushambulia mji mkuu wa Urusi Moscow, au ndani kabisa ya taifa hilo linaloongoza duniani kwa umiliki wa silaha za nyuklia. Kauli hiyo ameitoa siku chache baada ya kuidhinisha msaada zaidi wa silaha pamoja na mifumo ya ulinzi kwa Ukraine, akilalamikia msimamo wa Moscow kukataa mapendekezo yake ya kusitisha mapigano, huku ikiendeleza mashambulizi makali katika mkakati wake wa kuendeleza mbinyo wa kijeshi dhidi ya Kiev. Taarifa pia zinaonyesha kwamba Urusi imedhibiti kijiji cha Novokase katika eneo la Donetsk mashariki mwa Ukraine, huku Kremlin ikisema inalifuatilia kwa karibu swala la usambazaji wa silaha za magharibi kwa Kiev, ikiitaja kwamba baadhi ya mataifa ya Ulaya yatalipia silaha hizo.
Ndiyo hali ambayo mvutano wa Ukraine na vilevile maeneo yale ya Urusi, swala ambalo linaweka tumbo joto, lakini tutakuwa nafuatilia kwa kina kuona kwamba ni yapi yanajitokeza pale. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Kwa muda huo tulikuwa tunashirikiana kwenye matangazo hayo ya ripoti ya wanahabari kutoka shirika la DW Deutsche Welle. Basi tunarejea studioni katika hatua ya kuweza kupeleka vizuri kwenye Afrika Leo Jioni na taarifa zingine, ambapo yale ambayo yanakujia ni kwamba mlipuko waua wanajeshi watatu wa Kenya katika barabara karibu na mpaka wa Somalia. Urusi yafanya wimbi jipya la mashambulio la anga dhidi ya miji kadhaa la Ukraine. Israeli yaongeza operesheni zake za kijeshi nchini Syria. Mahakama ya Uturuki ya mhukumu meya wa Istanbul kifungo cha mwaka mmoja na miezi 8 jela. Iwapo basi unaungana nasi au hujekosea pote pale ulipo, unachukua muda wako tu mzuri huu ambapo namna hiyo unatufuatilia kwenye maeneo tofauti ili uweze kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kupokea matangazo yetu kwa njia ya utendeti. Enda katika hatua hiyo msikilizaji, ambapo unachukua muda wa kuweza kusubscribe, una like, vile vile una follow katika hatua hii nzuri ili uweze kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kupokea matangazo yetu moja kwa moja kutoka idhaa hii. Iwapo basi umevutiwa na matangazo yetu, basi una subscribe. Iwapo basi umevutiwa na matangazo yetu, una subscribe ama follow, ama vile vile una like, ama vile nasema kwamba kupenda, na baadaye unaweza kutuandikia katika nafasi hiyo. Usisahau kujisajili nasi, subscribe, follow ili kupata video nyingine za kuvutia, na vile vile penda malaika video hiyo kama umevutiwa, na usisite kutoa maoni yako. Je, ungetaka mada ya aina ipi tuzungumzie kwenye vipindi vyetu na vile vile kwenye matangazo yetu ya habari, ambapo basi unatuandikia kwa kuandika barua pepe radio14africa@gmail.com. Matangazo haya yanakuja mbashara Kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Katika taarifa nyingine ni kwamba siku ya Jumanne Julai 8, chuo kikuu cha teknolojia cha Dalian cha Uchina kilitoa ujumbe uliosema kwamba kulikuwa na mpango wa kumfukuza mwanafunzi wa kike kutoka chuo kikuu kwa sababu alikuwa na mahusiano yasiyofaa na wageni. Tangazo hilo haraka lilimwamsha hasira ya umma na wataalamu wamesema kwamba uamuzi huo ulishukiwa kuwa mauaji ya heshima. Ujumbe wa aina hiyo ulianza kutolewa mwishoni mwa mwaka jana wakati mashindano ya e-sports yalifanyika Shanghai. Baada ya mchezo, mchezaji wa Ukraine alichapisha picha akiwa na shabiki wa kike wa Uchina katika kundi la mashabiki na kusababisha utata. Mamlaka nchini Ethiopia imetangaza kuwakamata washukiwa 82 wa kundi la Islamic State ambao waliripotiwa kuwa wamepewa mafunzo ya kutekeleza mashambulio ya kigaidi nchini humo. Taarifa iliyotolewa na shirika la kitaifa la ujasusi la usalama la Ethiopia Jumatatu limesema watu waliokamatwa wanahusishwa na mrengo wa ISIS unaoendeshwa shughuli zake nchini Somalia. Inasemekana walipata mafunzo huko Puntland, eneo linalojitawala kaskazini mashariki mwa Somalia, kabla ya kutawanywa katika mikoa mbalimbali ya Uhabeshi, ikiwa ni pamoja na mji mkuu wa Addis Ababa, eneo la Amhara na eneo la Oromia. NISS pia imesema kuwa baadhi ya wanachama wa kundi hilo wana uhusiano wa moja kwa moja na mtandao wa kimataifa wa ISIS na wamepokea msaada wa kifedha na mwingine kutoka kwake. Mamlaka zilieleza kuwa kundi hilo lilikuwa likifuatiliwa kwa karibu kwa muda mrefu na kulikuwa na habari zinazoonyesha mipango yao ya kuanzisha kambi nchini Ethiopia ili kutekeleza operesheni zilizoratibiwa za kigaidi. Mpenzi msikilizaji, tunakuomba simama kituo katika hatua zake za uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Haya, asante sana Tumaini Tesha pale vanasema jamani, tuko pamoja. Asante sana Emosa, unasema bana unatufuatilia uko ndani, unasikiliza idhaa hii ya Kiswahili Radio 14 Africa. Asante sana jamani. Amos. Pastor Ibrahim pale hivi Luitakubi pale hivi anasema Mungu atusaidie kipindi hiki cha uchaguzi maeneo ya Tanzania. Anasema kwa maeneo ya Musoma pale vile vile Jeremy pale hivi Kasanga Njo pale hivi wakasika pale hivi DRC, poleni sana rais. Asema bwana katika hatua hii ambapo nazidi kusonga mbele katika hatua hii msikilizaji, ambapo napokea maoni yako ambayo unaweza kuyanakili, mimi ni kuweza kutilia tu sauti. Eli Pongwa pale hivi azungumzia swala la mtangazaji wa DW kufariki dunia, sema Inlala Wanlaila Rajion, hali ambayo inajitokeza. Innocent Sagia pale hivi kutoka Arusha, Tanzania, poleni sana, anasema hali ambayo imejitokeza masikitiko, na Mwenyezi Mungu kampenda zaidi, alale salama mwalimu. Bujumbura pale hivi Burundi pale hivi anasema tuko mbashara na kupata Radio Fortune Africa vizuri kupitia Google. Mtaa wa Google unanifanya vizuri sana na jihisi nimefika. Asante na karibu. Nzoi saba pale vijijini Claude anasema hongera sana. Mambo ni mengi sana lakini AfrikaLeoJioni inanipatia fursa nzuri sana na kupata kupitia mtaa wa Google. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia.
Asante. Anaitwa Padri pale Vimoshi wa Kotela pale Vimoshi, Tanzania. Usitishwaji wa mashambulio huko Gaza unahitajika kwa wakati, maana mashambulio yanalenga raia wengi wasio na hatia, hasa wanawake na watoto. Hakika Padri Abdalla pale vi Ramadhan pale vya Mwanza, poleni sana. Sema nazidi kusonga mbele katika hatua ya rupia pale vi Super Sembe pale vi Wasigili pale vi Nzega Tanzania. Asema nazidi kuwapokea vizuri sana, mnashuka vizuri katika maeneo haya. Asante sana Franco Kisanga 2 in 1 border pale Isibania. Asante sana kuendelea kutufuatilia, inapendeza sana wakati ambapo namna hiyo tunapata kutagusana nanyi katika njia hiyo, ambapo unaweza kuandika hata barua pepe katika radio14africa@gmail.com na kwenye maeneo tofauti ambayo unaweza kutufikia. Unachukua fursa hiyo tu nzuri ya kuweza kufanya hivyo, alafu tunakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kupokea taarifa yetu ya habari kwa pamoja, jinsi mambo yameweza kujitokeza siku ya leo kote kote duniani, na inakuwa ni swala la kutilia swala linalopendeza katika hatua hiyo. Waziri ambapo hakuna ombaomba nchini Cuba, kuna watu wanaojifanya ombaomba ili kupata pesa kirahisi. Iwapo basi unaungana nasi ni kwamba waziri huyo wa Cuba amejiuzulu kufuatia ukosoaji mkali wa hadharani baada ya kutoa kauli tata katika kikao cha bunge la kitaifa akidai hakuna ombaomba nchini Cuba na kwamba watu wanaojikusanya takataka hufanya hivyo kwa hiari ili kupata fedha kirahisi. Matamshi yake mapema wiki hii yaliwakasirisha raia wengi wa Cuba ndani na nje ya taifa hilo wakukemea Rais Miguel Diaz Canel, hasa ikizingatiwa hali mbaya ya kiuchumi, kuongezeka kwa umaskini na uhaba wa chakula katika taifa hilo lililoongozwa na utawala wa kikomunisti. Kwingineko, rais wa Kenya William Samoei Ruto ambaye amezuru uwanja wa kimataifa wa michezo Kasarani nje kidogo ya jiji kuu la Nairobi amesema ameridhishwa na hatua zilizopigwa kufanyia ukarabati uwanja huo. Ruto amethibitisha kuwa kwamba Kenya iko tayari kwa ajili ya michuano ya soka ya CHAN itakayoanza Jumamosi tarehe 2 mwezi Agasti nchini Tanzania. Kenya na Uganda zinaanza kuuzwa kuanzia leo Jumatano. Kwingineko, katika kipenga cha michezo, mwamuzi Ahmed Arajiga ameteuliwa kuwa mwamuzi wa kati katika mashindano ya CHAN anatarajiwa kutimua vumbi kuanzia Agosti 2 mwaka huu. Arajiga amekuwa miongoni mwa waamuzi bora wa kioo na kioo cha taifa la Tanzania, kwani amekuwa akifanya vizuri katika mashindano mbalimbali ambayo amekuwa akisimama kama refa wakati. Mwamuzi na msaidizi Eli Amdani Seida ameteuliwa pia kusimamia michuano ya CHAN, huku kwa upande wa Burundi akiteuliwa Emery Niyo Ngambo. Na kabla ya kupokea kiziba mkonga cha sasa ni kwamba mbunge wa jimbo la Kawe Askofu Josephat Gwajima Amesema ataendelea kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM licha ya kukosolewa kila anapotoa maoni yake mtazamo tofauti ndani ya chama hicho, huku akikishauri chama hicho kukubali ifanyike reform, mabadiliko, na kubainisha kuwa haoni sababu ya CCM kuogopa wakati ina wanachama zaidi ya milioni 10. Katika kiziba mkonga cha sasa, mwanamke ni sumaku anavuta, mwanaume ni umeme anapiga shoti. Katika kiziba mkonga cha sasa, mwanamke ni sumaku anavuta spark, mwanaume ni umeme, cheza naye anapiga shoti. Bora sumaku inayovuta kuliko umeme unaopiga shoti. Ogopa sana, shoti ya umeme inaua, ila mvuto wa sumaku hauwi. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.